Hi guys, karibuni tena darasani na leo kwa mara nyingine tuko na dawa yetu ya Mega na hiyo ni regular strength kama mnavyoiona hapo. Na hapo tupo na mrembo wetu ambaye yeye amekuja kuweka dawa kwa mara ya kwanza. Leo tutakwenda kuweka dawa nywele ambayo ni mara ya kwanza haijawahi kuwekwa dawa. Mrembo wetu alikuwa amechoka akataka kuweka nywele yake dawa. Sasa hapo tumechanganya dawa yetu. Nywele yetu kama unavyoiona haijawahi kuwekwa dawa hata mara moja, ni natural kabisa. Tutaanza kwa kuweka dawa yetu kama unavyoona, hakikisha usifike chini, na tutapaka dawa yetu kuanzia mwanzo wa nywele mpaka mwisho. Tofauti na vile ambavyo tunakuwa tuna retouch, unapaka nusu, hii unapaka mwanzo mpaka mwisho kama video yetu inavyoonyesha, lakini hakikisha dawa yako isifike kwenye ngozi. Unaona video yetu inavyoonyesha vizuri mpenzi, angalia vizuri usije ukaenda kufikisha dawa kwenye ngozi. Unaweka dawa ilipoanzia nywele kuota mpaka mwisho. Video hii ni tofauti na ile ambayo tushawahi kuileta hapa. Nafikiri tutakuwa tumeleta zote mbili kwa mtu atajifunza zaidi. Tulishaleta ya kwanza ambayo ni ya jinsi ya kuretouch dawa, lakini hii ni jinsi ya kuweka dawa kwa mara ya kwanza. Mrembo wetu alikuwa hajawahi kuweka dawa, alikuwa amekaa akasema sasa nataka kuweka dawa yangu, nywele ziwe tofauti na muonekano huu ambao anao sasa hivi ambao ni nywele nacho, anataka kuweka dawa kwa mara ya kwanza. Na hapo tunakwenda kumpa huduma yake. Unaona jinsi tunavyomfanyia treatment yake vizuri, tunamweka dawa nywele yake ipendeze. Kama nilivyokwenda kuambia kwenye video ya kwanza, jamani, dawa hii ni nzuri na nywele yake ilikuwa ni medium, kwa hiyo tukamweka ile Mega ambayo ni regular kwa sababu nywele yake ni medium na itakwenda kukolea vizuri. Unaona jinsi tunavyoweka dawa yetu, tunaweka upande mmoja tu, lakini dawa inatakiwa ya kutosha, na hapo tulitumia pakti mbili. Kwenye kuretouch tunatumia pakti moja. Nikisema pakti mbili jamani, kwenye dawa ya Mega maana yake unatumia zile pisi ambazo zinakuwa zimeunganishwa mbili, kwa hiyo zinakuwa nne. Pakti moja inakuwa na activator moja pamoja na dawa moja. Kwa hiyo tukisema pakti mbili inakuwa activator mbili pamoja na zile relaxer mbili ndio tunatumia kwa sababu mteja wetu alikuwa hajawahi kuweka dawa kabisa. Hebu angalia, ona sisi tunavyoendelea kuweka dawa. Tutakwenda kuendelea kufanya hivyo mpaka tutakapomaliza zoezi letu. Hakikisha dawa haifiki chini ya ngozi kwa kuepusha mteja wako asiungue kwa haraka. Yes, kama unavyoona tunaendelea. Pia napenda kuwasisitiza wale ambao mtahitaji darasa, sisi tuko Tegeta Azania. Mafunzo yote ambayo tunayaleta hapa YouTube yanapatikana darasani. Hebu angalia kama unajifunza hapa hivi, unaona jinsi tunavyofundisha vizuri. Sasa je, ukija darasani kwetu itakuwaje? Jamani, utaendelea kupata mafunzo kupitia YouTube channel yetu, lakini ukituhitaji live tunapatikana Tegeta Azania, na mafunzo yetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa gharama shilingi 300,000 tutakwenda kukufundisha kusuka mitindo yote, kufanya treatment za nywele kama hizo, kuweka dawa, kuosha, kuseti wavu, mirija, kila kitu, ujuzi wa saluni, makeup aina zote, kupamba maharusi kwa gharama ya shilingi 300,000 tu kwa muda wa miezi 3 pamoja na mwezi mmoja field. Kwa ujumla utasoma miezi 4 kwa gharama ya shilingi 300,000 ya Kitanzania. Unaona hapo tumemaliza. Utakwenda kufunga nywele zako vizuri vizuri jamani. Ukiwa mwekaji dawa mzuri, ukifuata hizi hatua ambazo tunakuelekeza hapa, utakwenda kupata matokeo mazuri kabisa. Hapo tumemaliza, tutafunga nywele yetu. Umeona tunaifunga hivyo. Yes, sasa baada ya kumaliza kuweka dawa nywele zetu zote, tunakwenda sasa kuinyoosha. Jamani, naomba mnielezee vizuri hapa mnielewe. Katika video yetu ya kwanza tulisema nywele ambayo una retouch usije ukaichana, kwa sababu tumeweka nywele dawa juu, tumeweka dawa chini peke yake, nywele ya juu inakuwa haijapata dawa. Lakini kwenye nywele natural kama hii, ili uinyooshe, natural inakuwa ina shrinki, ukiivuta inakuwa ndefu, ukiachia inarudi. Sasa wakati wa kuiretouch tunaweka dawa, ukimaliza unanyoosha kama tunavyofanya hivyo. Hapa tunaruhusu kuchana kwa sababu nywele yako umeiweka dawa mwanzo mwisho, umeiweka kuanzia chini mpaka juu, kwa nywele yako imelainika yote. Hapa unaruhusiwa kuchana. Lakini ingekuwa tuna retouch, haturuhusu kuchana nywele kwa sababu tunaweka dawa chini peke yake, nywele ya juu inakuwa haijapata dawa. Kwa hiyo ukichana ile ya juu unaikata. Kwa hapa tunakwenda kufanya hivyo. Hilo zoezi ni la kusaidia ile nywele inyooke vizuri. Ukifuata sheria hizi itasaidia kuua ile scenario ambayo watu wanasema kwamba dawa ukiweka kwa mara ya kwanza haikolei. Jamani, dawa kwa mara ya kwanza inakolea kama utaweka kwa kufuata hatua stahiki zinazotakiwa.
Unaona hapo mteja wetu tumemweka. Baada ya kuichana nywele yako kuinyoosha vizuri, unakwenda sasa na hatua namba 2, unaichanganya. Umeona? Utachanganya mpaka pale utakapoona nywele yako imelainika vizuri, then utaiacha kwa ajili ya kusubiri kuosha. Kwa kama hapo unavyoona, tulichanganya kwa muda kidogo, na kama unavyoona mteja wetu yuko comfortable kabisa, hajaungua, tumemweka dawa vizuri. Sisi tunaweka dawa jamani, mteja wetu haungui hata kidogo. Unaona jinsi ilivyo? Mteja wetu anapiga story, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hii itakusaidia kumweka dawa mteja wako kama utafuata hatua zetu bila kuungua na matokeo yakawa mazuri. Wow! Hebu ona, angalia final look ya mrembo wetu. Alifurahi, alipenda, nywele yake ilipendeza. Hebu angalia alivyopendeza jamani. Nywele imeshika dawa, imekolea vizuri vizuri kabisa kama tulivyotarajia bila kuungua kabisa. Jamani, kumbuka dawa ambayo tulitachi hapo ilikuwa ni dawa ya Mega. Ilimpa muonekano mzuri, nywele yake ilikolea vizuri na ilipendeza. Jamani, tukutane tena katika darasa lijalo. Mimi niseme nawapenda sana na nitaendelea kuandalia vitu vizuri vizuri vingi vinakuja. Karibuni sana na kwaherini.